Karibuni sana katika episodi yetu ya leo. Leo tutaangazia maendeleo ya sekta ya ushirika hasa wa akiba na mikopo, ambapo tunategemea mwaka huu mwezi wa 10 kuwa na mkutano ambao hujawahi kufanyika Tanzania hii, nikiwa namaanisha kwa mara ya kwanza utafanyika Tanzania, si mwingine ni mkutano ambao unaitwa SACCA Congress. Mimi pia siku ya leo sio msemaji sana, kwa sababu msemaji yupo, naomba tu niwakaribishe na kuweza kukabidhi mic kwake ili aweze kujitambulisha na kuelezea zaidi kuhusiana na maendeleo ya hii sekta pamoja na hiyo SACCA Congress. Kwa hiyo karibu sana CEO.
Nashukuru Bwana Emmanuel. Na kwanza nichukue fursa hii kukupongeza wewe, lakini pia na watazamaji ambao kwa muda mrefu sasa wamekuwa wakiipa nguvu podcast hii ya PawaPod tangu ambako wazo lilianza mpaka hivi sasa. Imekuwa na nafasi nzuri na kubwa ya kuelimisha wadau, kuelimisha umma kuhusu mambo mbalimbali yanayohusiana na elimu ya fedha, fursa za uwekezaji, nafasi ambazo zinazopatikana kutokana na sekta ya fedha ilivyo. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Tunashukuru sana.
Mimi kwa majina yangu naitwa Hassani Mnyone, ni afisa mtendaji mkuu wa SCCULT. SCCULT ni muungano wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo Tanzania bara, kwa maana ya SACCOS. Lakini pia nimebahatika kupata heshima ya kuwa sehemu ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya shirikisho la vyama vya ushirika wa akiba na mikopo Afrika, ACCOSCA.
Ndio.
Lakini pia kwenye taasisi mbalimbali ambazo ziko nchini nimepata heshima ya kushiriki kwenye kamati mbalimbali kusaidia utaalamu na uzoefu wangu kwenye kuhakikisha kwamba bado tunaendelea kunufaisha Watanzania kwenye maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya elimu na maeneo mengine ambayo kimsingi kwa ujumla wake yanatengeneza sura na muunganiko wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii nzuri ambayo inaendelea kukua kiuchumi na kijamii. Kwa nashukuru, hiyo ni utambulisho wangu kwa nafasi ambazo nazishikilia kwa wakati huu. Asante sana.
Nashukuru sana na pia nikupongeze tu kwa kutuwakilisha sisi Tanzania kwa Afrika. Na umezungumza kuhusiana na SCCULT 1992 Limited. Watazamaji wetu wanatamani kujua kwamba SCCULT ni chombo gani na pia kinafanya kazi gani hapa Tanzania.
Nashukuru. Na kama ilivyo kwenye sekta zote, lakini pia kwenye maeneo yote ambayo yanakuwa na watu, mkusanyiko ya watu wanaofanya shughuli mbalimbali, huwa kuna kawaida ya kutengeneza miundo ambayo inabuniwa kwa malengo mahususi. Malengo makubwa yakiwa ni kwenye kutafuta namna ya kupata uwakilishi mzuri, kwa sababu kunapokuwa kuna taasisi au mtu zaidi ya mmoja, uwakilishi wake unahitaji kuwa na sehemu maalum. Ndio hapo ambapo SCCULT ipo. Yes, SCCULT ni neno of course la Kiingereza ambalo linatokana na kuunganishwa kwa herufi Savings and Credit Cooperative Union League of Tanzania. Taasisi hii ilikuwepo mwanzoni. Historically ushirika wa Tanzania umezungumzwa sana kufanya vizuri miaka ya 60 na 70. Kipindi ambacho SCCULT ilikuwepo, lakini ilikuwa kama mtoto wa ili ambalo linaitwa shirikisho la vyama vya ushirika sasa hivi, TFC.
Okay.
Ilikuwa ni sehemu ya TFC. Lakini kutokana na baadaye changamoto zilizotokea kwenye ushirika miaka hiyo ya 70 kuja 80, ilikuja kuzaliwa tena mwaka 1992, na ndio maana ikabeba neno 1992, 1992 Limited. Lakini SCCULT ni taasisi ya kiushirika ambayo imesajiliwa na inasimamiwa kwa sheria ya vyama vya ushirika, lakini pia na sheria ya huduma ndogo za fedha. Na malengo yake toka kuanzishwa kwake yamekuwa ni kufanya uwakilishi, utetezi na uzengezi.
kwa manufaa ya vyama vya ushirika wa akiba na mikopo Tanzania. Tukizungumzia vyama vya ushirika wa akiba na mikopo Tanzania, tunazungumzia SACCOS. Popote ambapo unaiona SACCOS, basi uione sura ya SCCULT kwa sababu ndio muungano wao. Na tunazungumzia hivi sasa kwa takwimu ambazo nazifahamu kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni takribani SACCOS 1000 na kidogo, nafikiri kwenye 100 na ambazo zimeshapewa leseni ya kujiendesha na kufanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Kwa tunazungumzia SACCOS zote ambazo pia zinahudumia takribani wanachama karibia milioni 2 nchi nzima.
Na umezungumza sasa kuhusiana na hizi kazi za SCCULT. Nimesikia kwamba kama ulivyosema umetaja mambo ya savings and credit, na nikisikia tu hivyo nawaza masuala mazima ya mikopo. Je, ninyi kama SCCULT labda mnatoa mikopo kwa Watanzania au mna kwenye hilo swala la mikopo imekaaje?
Yes, kama nilivyosema kwamba SCCULT ni muungano wa SACCOS na majukumu yake makubwa matatu mama nimeyataja. Sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba SACCOS zinasimama imara na kutoa huduma zake kwa wanachama mmoja mmoja, kwa maana ya jamii inayotuzunguka. Na hapo ndipo ambako mikopo sasa inapatikana. Japokuwa na sisi kwa sababu composition tuliyokuwa nayo ya vyama vya ushirika akiba na mikopo inatofautiana kutokana na uwezo wa kimtaji. Kwa na sisi tuna mfuko pia ambao tunatengeneza nguvu ya ukwasi wa pamoja kwa maana ya liquidity, na tuna uwezo wa kutoa mikopo midogo midogo angalau kwa SACCOS zile za size ya katikati na ndogo, ili zihakikishe kwamba zinapata nafasi ya kuendelea kuhudumia wanachama wake wanapokuwa na changamoto ya ukwasi. Yes, ili kutoa nafasi kwa wao kutopata shida kwenda kwenye taasisi nyingine za kifedha ambako gharama za kifedha zinakuwa ziko juu. Lakini pia nafikiri kwa faida ya elimu, vyama vya ushirika akiba na mikopo kwa mujibu wa sheria, ukisoma kanuni za mwaka 2019 zinaeleza ni kwa namna gani ambavyo pia SACCOS kwa SACCOS zinaweza kukopeshana. Tunaita loan participation. Kuna SACCOS ambazo ziko daraja B kwa mujibu wa leseni, mtaji wa milioni 200 na kuendelea. Hizi zimeruhusiwa kufanya shughuli hiyo kwa maana ya kuangalia kama kuna SACCOS ambazo zinapata changamoto kutoka daraja hilo hilo B au kutoka daraja A, wanaweza kuandaa utaratibu ambao kisheria umetambulika. Kwa hiyo kwenye utengenezaji wa fursa za mikopo, SCCULT inatengeneza fursa kwa ajili ya SACCOS kuabsorb mikopo kutoka SCCULT pale wanapokuwa na changamoto, na SACCOS kwa SACCOS pia zinaruhusiwa, na tunayo mifano mingi ya SACCOS ambazo zimekuwa zikishiriki kikamilifu kwenye kusaidia SACCOS nyingine. Yeah, of course ni jambo ambalo liko kisheria, kwa hiyo lina mahitaji yake ya kisheria na kimikataba, kama ambavyo SACCOS ingeweza kwenda kukopa kwenye taasisi nyingine ya kifedha. Lakini tunajivunia kwamba tunapokuwa tunafanya jitihada za kujiwezesha wenyewe kwa wenyewe, sekta inaendelea kuimarika na tunatumia rasilimali ambazo zinazalishwa na kuzunguka ndani ya ushirika kujihudumia wenyewe.
Na SACCOS ni, yani naweza nikasema muundo wake ni fungamanisho ambalo naweza nikasema mfano Tanzania au bara pamoja na ulimwengu. Sasa kwa upande wako wewe unalizungumziaje hili?
Na of course kama nilivyosema mwanzoni, wakati najaribu kuielezea SCCULT na majukumu yake, dunia haiko, tunasema dunia sasa hivi ni kama kijiji, mambo yanafanyika kwa wazi, lakini sekta pia hii haijajifungia. Sisi ambao tumebahatika kupitia pitia na kusoma, tunatumia sana muundo ambao unatutengenezea kwa Uelewa ambao nafikiri watu wote wanaweza kuelewa kwa urahisi. Tunaanza na mwanachama mmoja mmoja. Pale mwanachama anapokuwa yupo kwenye eneo lake, wakajiunga, ambao sasa hivi kwa mujibu wa sheria ni 20 na kuendelea. Wakiwa 20 wakatengeneza SACCOS yao. SACCOS ikasimamiwa ikaanza kufanya vizuri. SACCOS moja inajiunga na SACCOS nyingine. Tunatengeneza SCCULT kwenye level ya kitaifa. Na ukifika kwenye level ya kitaifa, SCCULT anaungana na SCCULT wengine kutoka nchi mbalimbali za bara la Afrika. Wanatengeneza shirikisho ambalo linaitwa ACCOSCA. Na ACCOSCA naye kwenye level ya bara akienda pamoja kwa kushirikiana na mashirikisho mengine kutoka mabara mbalimbali ulimwenguni, wanatengeneza baraza la vyama vya ushirika wa akiba na mikopo ulimwenguni ambalo linaitwa WOCCU, World Council of Credit Unions, ambalo kazi yake kubwa ni shughuli pia za advocacy, lakini pia na kutengeneza standards ambazo zinaendana na falsafa ya vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Yes, kwa sababu kuna tafsiri ambazo zinatokeaga za kikanuni, tafsiri za masuala ya kifedha kwenye viwango ambazo tunaziita prudential, za kimataifa. Sasa falsafa kidogo ya vyama vya ushirika wa akiba na mikopo inatofautiana na taasisi nyingine za kifedha. Kwa hiyo WOCCU wako pale kwenye kuhakikisha kwamba zinapotoka wanakuwa kwenye nafasi ya kuzipitia, kutoa mapendekezo ambayo yataendana na mahitaji ya vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Lakini pia na kusaidia tafsiri zake kwenye nchi mbalimbali. Na hiyo inakuja kwa kupitia namna mbalimbali, miradi na vitu vingine. Na wamekuwa wakifanya kazi si tu na upande wa sisi ambao tuko kwenye sekta peke yake, lakini hata serikali kupitia mamlaka za usimamizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sheria, kanuni na taratibu zinafuatwa. Kwa sababu panapokuwa kuna sheria nzuri, kanuni nzuri, ndio ambako sekta inakuwa salama, lakini tunajihakikishia pia uendelevu, sustainability. Kama walivyoacha wazee wetu, sisi tufanye kwa kiwango cha juu cha uadilifu, kiwango cha juu cha kujitoa na ubunifu wetu wote, ili miaka 20, 30, 40 ijayo wengine nao waje kuchukua wakikuta SCCULT, vyama vya ushirika wa akiba na mikopo viko imara, na wao pia waendelee kuvifanyia kazi, kuhakikisha kwamba vinaendelea kusaidia watu wengi.
Kwa hiyo sasa, kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema huu ushirika wa akiba na mikopo ni kitu cha kimataifa.
Yes, ni kweli, na tunashukuru kwamba pia katika kipindi ambacho mimi nimekuwa kwenye nafasi hii, na moja kati ya kitu ambacho najivunia ni kufungua milango kwa SACCOS lakini na ushirika kwa ujumla, kwenda kujifunza na kuchota maarifa kutoka kwa wenzetu ambao wametangulia, wameshapiga hatua kubwa kuliko sisi. Tuangalie ni sehemu gani ambako wenzetu wanafanya vizuri, ambako sisi tumechelewa, lakini namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha na kufanya vizuri zaidi ili kwenda nao kwenye pace ambayo wanatembea nayo, lakini tukiangalia mahitaji pia ya watu wetu na mazingira pia yanayotuzunguka, kwa sababu unakwenda nje kutafuta maarifa, lazima uangalie, je, unachokichukua kwenye mazingira yako kina uhalisia. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, na nashukuru kwamba katika kipindi hicho tumekuwa tukijitahidi sana nafasi hizi tunazozipata za kimataifa kwenda kujifunza, hatutoki wenyewe, tunatoka sisi kama movement, SCCULT, SACCOS nyingi, washiriki wengi, serikali. Tumekuwa sana tukienda kujifunza kwa pamoja na kwa wivu mkubwa, pamoja na kushirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Benki Kuu ya Tanzania, Wizara ya Fedha, Wizara ya Kilimo ambayo ni wizara mama inayosimamia sekta ya ushirika, pamoja pia na taasisi nyingine za kiushirika, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, Shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika nchini COASCO, shirikisho la vyama vya ushirika. Lakini tunaendelea kuhakikisha kwamba tunawavutia wengi hata ambao hawako kwenye mzunguko huo wa ushirika, hata kutoka taasisi nyingine wana uwezo wa kuja na kwenda kujifunza, kwa sababu ukiangalia kwenye sekta ya ushirika, hasa eneo la ushirika akiba na mikopo, SACCOS nyingi sana zipo kwenye taasisi mbalimbali za serikali, binafsi, zimeanzishwa kwenye mataasisi haya yote. Kwa hiyo haizuii pia na ambao ni viongozi hata kama hawako kwenye SACCOS, lakini wako kwenye taasisi au idara ambazo zina SACCOS, tukatoka nao pia kwenda kujifunza. Na tunaliangalia hilo pia kwenye mipango yetu ya mbeleni ya namna gani ambavyo tunaweza tukawashirikisha viongozi waliokuwa kwenye mataasisi haya ili pia wapate kuifahamu vizuri falsafa yetu, wawe walezi wazuri kwa SACCOS hizi kwenye maeneo ambayo zipo, kuhakikisha kwamba zinaendelea kukua, kwa sababu uwepo wake unasaidia sana kutoa utulivu kwa wafanyakazi kwenye maeneo hayo walipo. Lakini pia na wadau ambao wanafanya kazi pia na vyama vya ushirika wa akiba na mikopo ambavyo haviko makazini, kwa maana sisi tunaweza SACCOS za kijamii. Pia kuna wadau wengi ambao pia tunaweza tuka engage nao kwenda kujifunza nje. Kwa kweli kwenye ulivyosema kwamba ushirika wa akiba na mikopo ni wa kimataifa, kwa nchi hizi za Afrika tumejitahidi kupiga hatua kubwa sana.
Haya, nashukuru kwa maelezo mazuri, na kadri ambavyo umeelezea ndo kuna maswali mengi ambayo natamani niulize, lakini sasa katika kuuliza ningependa nijue hali ya utendaji wa hivi vyama vya akiba pamoja na mikopo, nikiwa namaanisha SACCOS. Ya kwa mtazamo wako hali ikoje?
Nafikiri sitazungumzia kwa mtazamo wangu, nitazungumzia kwa nafasi yangu, kwa sababu nina nafasi ya kusemea ushirika wa akiba na mikopo na ni mtu sahihi kabisa wa kuusemea.
Kwa nafasi yako,
Ushirika wa akiba na mikopo umeimarika kwa kiasi kikubwa sana, na kwa ujumla wake niseme tunaendelea kufanya vizuri sana, na hili linajidhihirisha kutokana na kazi kubwa sana ambayo imefanyika kwenye kuhakikisha tunaboresha maeneo ya uongozi. Tunapata viongozi sahihi, viongozi wenye maono, viongozi wenye uadilifu. Na hii sio kazi yetu peke yetu, ni kazi ambayo tunaifanya kwa kushirikiana na mamlaka za kiserikali, kwa sababu wao ndio kwa upande wa usimamizi.
Ndio.
Na sisi kama muungano tuna champion kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatakiwa yenye nia nzuri ya kuhakikisha kwamba sekta inaendelea kubaki salama tunayafanyia kazi. Na of course kwenye eneo la uongozi changamoto bado zipo na inawezekana zikaendelea kuwepo, lakini ni za kuendelea kufanyia kazi. Na nichukue nafasi hii pia kuwapongeza Tume ya Maendeleo ya Ushirika na Wizara ya Kilimo kwa kuzindua ile kampeni ya kuchagua chagua uadilifu, linda ushirika. Ni kampeni nzuri ambayo inatia hamasa ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na viongozi wazuri, watendaji wazuri, wanachama pia waaminifu, na hata wadau wanaotuzunguka, kwa sababu wadau pia wanafanya kazi na sisi. Sasa wasipokuwa waadilifu hatutalinda sekta. Kwa hiyo kwenye eneo la uongozi tumeendelea kuimarika sana. Eneo la uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali, hapa na nitoe shukrani na pongezi kwa vyama ambavyo vimewekeza sana kwenye eneo la TEHAMA, kwa sababu tulikuwa tunatamani kubadilisha uendeshaji wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo uendane na sura nyingine za taasisi nyingine za kifedha. Kwa kuna vyama sasa hivi ambavyo tunajipiga kifua kwamba vimetusogeza huko, matumizi ya mifumo ya kisasa, matumizi ya masuala ya ulipaji kwa simu, matumizi ya ATM cards, tunakwenda. Hii ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ushirika huu uko salama, lakini pia na ukuaji wetu pia uko reflected, unatoa sura kutokana na ushiriki wetu kwenye maeneo mbalimbali.
SCCULT kama taasisi sasa hivi inakaa kwenye kamati mbalimbali ambazo ziko ndani ya sekta. Mfano kamati ambazo zinahusiana na masuala ya ujumuishi wa kifedha kule Benki Kuu, utoaji wa maoni kwenye maeneo mbalimbali, inapokuja masuala ya bajeti za serikali, inapokuja masuala ya mipango, dira za kitaifa. Ni kwa sababu sekta imekuwa inatambulika na mchango wake mkubwa unaonekana, lakini hata uwepo wa Benki ya Ushirika Tanzania ambayo ilizinduliwa mwaka jana mwezi wa 4, sasa hivi nafikiri na mwaka mmoja na miezi kadhaa, ambayo ni benki ya wanaushirika, na katika wanaushirika ambao wamewekeza kwa kiasi kikubwa ni vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Kwa hiyo uwepo pia wa benki hii ambayo malengo yake ni kuhakikisha kwamba pia inaongeza chachu na kuja kucomplement kile ambacho tunakifanya tukifanya kwa pamoja. Uwepo wake, kuanzishwa kwake, usimamizi wake unaonekana kabisa sekta yetu imeendelea kukua.
Ya, nashukuru na pia niwapongeze kama sekta ya ushirika wa akiba na mikopo kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Sasa hapo tulianza tu na SCCULT pamoja na hali ya maendeleo ya ushirika wa akiba na mikopo kwa Tanzania. Kuna jambo jingine kubwa sana ambalo naweza nikasema ni jambo la kimataifa na halijawahi kutokea kwenye historia ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza katika historia yetu ya Tanzania tunaenda kuandaa mkutano mkubwa, au kwa jina jingine tunaweza tukasema SACCA Congress, kwamba mkutano wa kimataifa ambao utahusisha naweza nikasema wadau mbalimbali, wanachama mbalimbali kutoka kwenye SACCOS hapa Afrika. Ni kitu gani ambacho kimepelekea pengine hii SACCA Congress kuweza kufanyika Tanzania na kutokufanyika kwenye hizi nchi nyingine? Pengine labda kulikuwa na competition, lakini mwisho wa siku Tanzania imeonekana ndo sehemu pekee pengine kwa mwaka huu kuweza kufanya huo mkutano wa kimataifa.
Nashukuru sana kwa swali zuri na ni muda mzuri sana kuzungumzia kuhusu mkutano huu wa SACCA Congress, japokuwa tutakuwa na nafasi nyingine ya kuzindua rasmi baadhi ya shughuli ambazo tunazifanya kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo pamoja na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, ambako kutafanyika press release kubwa ya kuzungumza kuhusu huu mkutano. Lakini kwa kweli kama ambavyo nimetangulia kusema mwanzoni kwamba mambo mengi sana mazuri yamefanyika kwenye sekta ya ushirika kwa miaka takribani 8-10 iliyopita, ambayo safari ya ukuaji huo tumekuwa tukitembea bega kwa bega na ACCOSCA kama shirikisho. Miaka hiyo 10 ambayo ninayoisema na miaka mingine 10, 15 nyuma ilikuwa si miaka ambayo inapendeza kuikumbuka kwa SCCULT kama taasisi, lakini pia na kwa sekta ya ushirika kwa ujumla. Kulikuwa kuna hali mbaya ya kiuongozi ambayo ilipelekea changamoto nyingi sana kutokea. Lakini kuanzia mwaka 2016, 17 kwenda mbele, jitihada kubwa zikawa zimefanyika sasa kwenye kuhakikisha kwamba unarudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kazi kubwa sana imefanyika kuanzia kipindi hicho hadi kufikia hivi sasa. Na kazi hii ukiangalia kwenye yale mambo niliyotoka kuyasema, kuanzia uongozi umeimarika, namna ambavyo tunafanya shughuli zetu, kazi kubwa kwenye tehama imefanyika, usimamizi imefanyika, na nafasi tunavyotengeneza kwenye kuhakikisha kwamba tunatengeneza impact kwenye jamii, kuendelea kulinda sekta, vitu vyote hivi, na nimesema mambo yote yaliyofanyika ambayo yanahusu ushirika wote ni moja kati ya kitu ambacho kimetubeba kuaminiwa na ACCOSCA kwamba tuweze kuandaa mkutano huu. Ni fursa ambayo haiji mara kwa mara. Mimi nimeshiriki mikutano kadhaa, hii ina mvuto wa aina yake, ina toa fursa ya kujifunza kwenye level ya juu kabisa.
Na niseme tu kwamba mkutano huu kwenye utengenezaji wake unaitwa ni mkutano wa Afrika, lakini ujumuishi wake unajumuisha mpaka nchi nyingi kutoka ulimwenguni kote. Na kwa Tanzania sisi tunategemea kupokea wageni kutoka kwenye nchi takriban 40 ambao watakuja kushiriki kwenye mkutano huu. Na mkutano huu tunatarajia utafanyika tarehe 11 mpaka 16 Oktoba mwaka huu, tukiwa pia tunategemea kukaribisha ugeni mkubwa wa watu kati ya 1500 mpaka 2000. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani ambavyo uwepo wa mkutano huu utaamsha ari si tu ya maendeleo ya ushirika wa akiba na mikopo au sekta ya ushirika kwa ujumla, lakini na nchi kwa ujumla. Kwa sababu athari yake kwenye sekta mbalimbali. Mkutano huu unakwenda kuchochea mambo mengi sana ambayo nafikiri kwa kadiri siku ambavyo zinazidi kwenda tutakuwa tunaendelea kuzungumza moja baada ya nyingine, lakini tunaiona athari kubwa kwenye maeneo mbalimbali, sekta ya usafirishaji ukiwa na wageni wengi, sekta ya mahoteli, vyakula, utalii. Tunaangalia pia kwenye sekta ya utalii kwa ajili ya kutangaza, lakini na kuhakikisha pia wageni wanaokuja wanakwenda kutembelea, lakini wasipokwenda kutembelea wana mark Tanzania kama sehemu ya destination zao kwenye siku zinazokuja. Kwa tuna nafasi pia ya kutengeneza fursa kubwa kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni mambo mengi yamefanyika, lakini vile ambavyo tunavifanya vinaonekana kwenye ngazi kubwa ya Afrika lakini na ulimwenguni. Ndio maana tumepewa heshima ya kuandaa mkutano huu ambao kwa kumbukumbu zangu mimi ni mkutano wa kwanza kufanyika katika nchi yetu. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kuwapongeza wadau wote wa ushirika wote. Vyama vyenyewe vya ushirika wa akiba na mikopo vimefanya kazi kubwa sana, kwa sababu sisi wengine ni wahamasishaji na ambao tunaunganisha nguvu, tunaona fursa tunaziweka vizuri, lakini ukiwa na vyama ambavyo vinaitikia, vinaunga mkono shughuli ambazo mnazifanya, mnazungumza kitu kimoja, then mnakuwa na uwezo wa kukua pamoja. Kwa hiyo vyama vyenyewe, movement yote ya ushirika, wadau wote, shirikisho, TCDC, COASCO, Benki Kuu, wote tumekuwa na nafasi ya kusukuma kwa pamoja. Unajua sisi kazi yetu ni kutetea, kuwakilisha na kuzengea. Lakini pia tulijifunza kwamba vitu ambavyo tunaweza tukafanya pamoja, hata kama tukiwa tuna mawazo tofauti kwenye baadhi ya vitu, ni vitu vingi ambavyo tunaamini kwamba hivi ukivifanya vinaleta majibu na matokeo chanya kwa watu wengi. Yani positivity yake ni kubwa kuliko athari kidogo ambayo inaweza ikatokea. Kama una kitu ambacho kinakupa nafasi ya kuwa na asilimia 90, 95 ya kukuletea majibu mazuri, ni vyema kukifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wengi wananufaika.
Wananufaika. Na sasa vipi kuhusiana na ushiriki pengine, maana tumeangazia tu labda naweza nikasema ushirika wa akiba pamoja na mikopo. Sasa wadau wengine wanaweza kuingiaje kwenye hiyo SACCA Congress? Kama unakumbuka ulivyoanza ulisema mnakaribisha wadau wengine kuweza kujifunza na kuweza kushiriki kwenye mambo ya ushirika.
Nashukuru, ni swali zuri. Ni kuhakikishie mpaka wakati huu tunapozungumza hapa, nafikiri ni asilimia 80 au 90 ya taasisi zote tumeshaziandikia barua rasmi ya kuzialika kushiriki mkutano huu. Kwa sababu kama nilivyosema, kutokana na falsafa ya ushirika, Taasisi zina SACCOS ndani yake, lakini zina uwezo pia wa kuona fursa ya kuanzisha SACCOS ndani yao kama hazina, lakini zina uwezo wa kuona fursa ya kujifunza falsafa hii ambayo sio tu imeangalia kwenye uwezeshaji wa kiuchumi. Ushirika unaanza kwanza na uwezeshaji wa kijamii, social impact ambayo inazalishwa kutokana na mjumuiko na uwepo wa watu kwenye sehemu moja. Kwa hiyo taasisi tumezialika nyingi, zile ambazo pia ziko chini ya serikali, Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa sababu ndio msimamizi wetu, tumeshirikiana kwenye kuzialika, na vyama vingine vya ushirika. Nitachukulia mfano katika mawazo ambayo personally tulikuwa nayo na baadaye tukayatafsiri kuja kwenye kuwashirikisha wenzetu, ni kwamba vyama vya ushirika visivyokuwa vya kifedha, whether vyama vya mazao, vyama vya madini, vyama vya vyovyote, wakati tuko kwenye mkutano huu, kama tutashirikiana kwa pamoja tukatengeneza sehemu ya maonesho ambayo mgeni lakini hata na sisi wa Tanzania, kwa sababu tunategemea uwepo wa Tanzania uwe mkubwa, takribani kati watu 500, 600 mpaka watu 1000, na hamasa ni kubwa ambayo tunaendelea kuifanya. Utakapokuwa una kahawa kutoka Kagera, kuna chama cha ushirika kule KCU, KDCU kule Karagwe. Ukiwa na kahawa kutoka Kilimanjaro, KNCU, ukiwa una korosho ya kutoka Mtwara kule kwa kina TANECU, Lindi, Mwambao, Runali, MAMCU na wengine, ukaenda Kyela ukachukua kokoa ambayo inatumika kwenye kutengeneza vitu mbalimbali, chai. Hivi vitu vikifanyika ndani ya mkutano, watu wakaonja kahawa ya Tanzania yenye ladha ya Tanzania, watu wakanywa chai ya Tanzania, watu wakanywa wakatafuna korosho kutoka Mtwara, na vitu vingine vingi ambavyo ushirika wa usiokuwa wa kifedha, na hata kama kuna wa madini ukaleta vitu ambavyo wanavifanyia kazi, tutakuwa na nafasi kubwa ya soko pale kwenye mkutano, lakini tutakuwa na nafasi kubwa ya kutengeneza mahusiano ya kimasoko pia siku za mbeleni. Na hii ndio kitu ambacho sisi tumejaribu kukipicha, na ndio maana mkutano huu ukiuangalia sio tu kwa ajili ya vyama vya ushirika peke yake, lakini kama kunatokea fursa ambayo inaileta dunia pamoja ndani ya Tanzania, ni vema kutumia fursa hiyo kutengeneza fursa kwa nchi. Nafikiri hilo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wamepata mialiko yetu, tutawaomba washiriki bila kukosa. Lakini nitumie nafasi hii kwenye kipindi chako Bwana Emmanuel pia kuwakaribisha Watanzania wengine wote ambao watakuwa wako tayari kushiriki na wadau, kwa sababu mkutano huu pia unafanyika ni mkutano wa kimataifa, una mahitaji ya makubwa. Kwa tunaalika wadau ambao pia tunaweza tukashirikiana nao kama partners kwenye mkutano huu, lakini pia kama washiriki, ili kuendelea kutengeneza nafasi pia ya kuelewa vizuri ushirika wa akiba na mikopo, kuelewa vizuri falsafa ya ushirika. Nitumie nafasi hiyo kuwaalika, na sisi tutakuwa tayari kuwatembelea kwenye maofisi, kuwaelezea kwanza falsafa ya ushirika ni nini, lakini na kuambia pia mkutano huu ni nini, una maana gani kwa taifa, una maana gani kwa sekta. Sisi ambao tuko kwenye ushirika tutakuwa tayari kufanya hivyo, kuhakikisha kwamba kipindi hichi ambacho kimebakia, Julai, Agosti, Septemba, na zile siku 10 za mwanzo wa Oktoba, tutakuwa tayari kusema, na tutatumia pia fursa hiyo kwenye kuzungumza kwenye maeneo mbalimbali, vyombo vya habari mbalimbali, kuendelea kutengeneza uelewa na kuona Ukubwa wa mkutano huu kwenye picha ambayo mimi na wenzangu ambao tumekuwa tukifanya engagement na wadau wengine tunaiona. Yes, tulifikiri kwanza kuiweka nchi mbele kwenye faida na fursa ambazo zitazalishwa kutokana na mkutano huu.
Na kitu cha mwisho ambacho ningetamani kukisikia kutoka kwako, kwa sababu huu mkutano ni mkutano ambao ni wa kimataifa na wa kitaifa pia, kwa sababu utahusisha nchi mbalimbali. Na kitu gani ambacho sasa sisi kama Watanzania tukitegemee, alafu pia kwa hivi vyama vya akiba na mikopo na sekta ya ushirika kwa ujumla, sasa yani wategemee kitu gani kukiona kwenye SACCA ya mwaka huu ukilinganisha na hizo nchi nyingine ambazo zimewahi kupata nafasi ya kufanya?
Of course cha kwanza cha kushare ni kwamba ni fursa kubwa ya kujifunza vitu vingi, kwa sababu unapokuwa na nchi zaidi ya 40, unapokuwa na washiriki zaidi ya 1000, 1500, 2000, unakuwa na kundi ambalo limebeba taaluma mbalimbali, unakuwa na kundi ambalo limebeba utaalamu mbalimbali. Kitendo tu cha kujichanganya kwenye kundi hili ni kuhakikishia kwamba utapata maarifa mengi ambayo mwaka jana juzi tulikuwa tunaenda kuyatafuta kwa gharama kubwa sana, kwa sababu ulikuwa unahitaji kulipa ada ya ushiriki ya mkutano huu, kwa sababu una ada ya ushiriki, unahitaji kulipa tiketi ya ndege kwa ajili ya kumpeleka mtu na kumrudisha, unahitaji kulipwa gharama za wewe kuishi kule. Lakini hivi sasa mkutano huo unafanyika Tanzania na kwa vyama hivi vya ushirika wa akiba na mikopo, kama chama kilikuwa kinaweza kupeleka watu watano nje au 10, kinaweza sasa hivi kuleta 25 au 30. Na nafikiri pia hapa nitoe wito wa vyama vya akiba na mikopo, kwa sababu ni mkutano pia wa aina yake ambao unawahusu wao pia moja kwa moja, wajitokeze kwa wingi. Tunafahamu kwamba kuna level za vyama tofauti tofauti kutokana na uwezo wa kiuchumi na performance zao. Sisi tunafahamu kwa sababu tuko kwenye eneo hilo. Waangalie pia uwezekano wa kutafuta hata uwakilishi, hata kama hata hatutaweza kuleta watu wengi, lakini angalau mtu mmoja ambao tunaamini ana uwezo wa kuja kutafsiri yale ambayo atajifunza kuyarudisha kwa wenzake, na uwekwe mpango mzuri kwamba kama tunamtuma Bwana Emmanuel, ahakikishe kwamba kwenye madarasa yale atakuwa hakauki, kwenye shughuli zote ambazo zitakuwa zinahusiana na mkutano huu hakauki, ana engage vya kutosha na watu kutoka mataifa mbalimbali kuchota haya maarifa na baadaye aweze kurudishia wengine waliokuwa kwenye sehemu zao. Kwa hiyo mategemeo makubwa ni kwanza kuchota elimu ambayo kimsingi itawasaidia wao kwenye kuangalia maeneo gani ambayo wanaweza kufanya vizuri zaidi, kujifunza experiences mbalimbali, lakini pia kujifunza tamaduni ambazo zinaweza kutusaidia. Mnapokuwa kuna mjumuiko, kuna cultural experience ambazo mnazi exchange ambazo zinasaidia, lakini nitazungumzia zile tamaduni ambazo ni positive zinaendana na tamaduni pia za kwetu za Kitanzania. Kwa hiyo hilo pia walitegemee, lakini wategemee pia issues ambazo zitaibuka kwa mambo ambayo yataibuka kwa umuhimu wake na kujitokeza kama masuala ya tehama kuzungumziwa kwa kiasi kikubwa, masuala ya usimamizi, kwa sababu wanasema, kuna msemo ambao nimejifunza hivi karibuni, nilishiriki mkutano mmoja wa ACCOSCA wa regulators wa masuala ya SACCOS ya Afrika. Wanasema if it's not regulated it's not complete. Kama hakuna regulation haijakamilika. Kwa hiyo mimi ni muumini sana wa masuala ya compliance. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutajifunza vitu ambavyo vinahusiana na compliance. Lakini hata wasimamizi wetu watapata nafasi pia ya kujifunza kwa ukubwa, kwa sababu kuna vitu vingine sisi tunavidemand kwamba hiki kwenye best practice wenzetu hawafanyi.
Na labda kinatufunga miguu kufikiria zaidi na kusogea mbele zaidi. Kwa na wao pia watapata nafasi ya kuona, kubadilishana uzoefu na wengine, itatusaidia tunaporudi kwenye meza zetu za mazungumzo kuelewa kwamba hawa walichokuwa wanakisema kweli kilikuwa kina maana, na ili sekta iweze kusogea mbele tunahitaji kupunguza hiki, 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 kwa sababu uzoefu unaonesha msimamizi anatakiwa awe ni mtu wa kuhakikisha sekta inakuwa. Wanasema ni eyes on, hands off. Mikono iko nyuma, lakini wakati wote macho yanakuwa yanaangalia kitu gani kinaendelea. Pale ambako mkono unalazimika kutoka, unatoka kwa wakati na hatua zinachukuliwa. Na sisi tumekuwa tukishirikiana sana na mamlaka kuhakikisha kwamba sehemu ambako kuna changamoto zinafanyiwa kazi. Lakini hata sisi kwa sababu pia ni wasimamiwa, tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunabeba sura na taswira ya mfano kwenye shughuli tunazozifanya, kuhakikisha kwamba compliance yetu inakuwa kwenye ya kiwango kikubwa. Na swala la compliance lipo hata kwenye mpango wetu ambao unakomea mwaka 2027 likiwa linajitegemea, kwa sababu tuna role kubwa ya kuhakikisha kwamba sio tu internally, tuna role kubwa ya kuhakikisha as a sector tuna push compliance to the maximum. Kwa hiyo mkutano huu pia tutegemee issue za hizo za compliance na masuala ya regulation kuibuka, lakini na trends nyingine ambazo zinaendelea sasa hivi ulimwenguni. Masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi yatazungumzwa kwa kina, kwa sababu tayari vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kama nilivyosema hatuko kisiwani. Kwa hiyo tunajifunza, tuna apply masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi na athari zake, na tayari kuna mwongozo ambao nafikiri ukishakamilika vizuri ofisi ya mrajisi watakuwa na nafasi ya kuzungumzia, kwa sababu wao wana nafasi ya kuzungumza zaidi. Lakini pia watarajie mipango yetu kwa kushirikiana na tume. Kipindi hichi cha mkutano huu ndiko ambako tutaizindua rasmi taarifa ya performance ya mwaka 2025 kwa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Uone namna ambavyo ukitofautisha na mwaka 2024, nafikiri sitarudia sana. Ulipata nafasi ya kumhoji mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, lakini na mrajisi msaidizi anayesimamia vyama vya ushirika wa kifedha. Alizungumza kwa takwimu, aliarticulate vizuri 2024 tulikuwa tumefanya nini, na wakati tunakwenda kuzindua taarifa ile mwaka jana nakumbuka. Mwaka huu pia tutapata nafasi, naamini utatualika na labda safari utanialika na yeye ili tuweze kuzungumza sekta jinsi ilivyo kwa kuichambua kwa mwaka 2025 tulichokifanya, lakini hata na wadau wengine kwenye podcast yako unaweza ukatualika kwa pamoja, tukawa watu wanne watano, tukafanya mjadala mrefu, lakini kutakuwa pia kuna mijadala endelevu, kwa sababu mimi pia napata nafasi ya kukaa kwenye kamati ya maandalizi ya taarifa. Kwa tutegemee matarajio yetu kwamba taarifa itazinduliwa wakati huo, na kama taratibu zote zitakwenda vizuri kwa taarifa nilizopewa na viongozi wangu wa juu, siweki rasmi sana, lakini tunatarajia kwa heshima ambayo tumepewa, kwa fursa ambayo imepatikana, lakini kwa athari ambayo itakwenda kupatikana kwa nchi kwenye maeneo yote niliyoyasema na eneo pia ya kidiplomasia, tayari ameshaalikwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye ndio sura ya nchi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kama tutakuwa na nchi zaidi ya 40, tukimpata mkuu wetu wa nchi itakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo ni hiyo pia inakujengea picha ni mkutano mkubwa wa namna gani. Yes, kwa hiyo ni kwa urefu matarajio pia tunayotarajia ni vitu hivyo vyote ambavyo vitaendana na nani hii na ratiba ya mkutano huu.
Kuhimiza pia masuala ya ushiriki wa vijana, wanawake. Kutakuwa kuna dina specific kwa ajili ya wanawake. SACCOS ushirika kwenye mazao peke yake. Kuna uvuvi, sehemu zote ambazo kuna mnyororo wa thamani na uzalishaji unaohusiana na uzalishaji na ukuzaji wa uchumi, basi ushirika upo. Kwa hiyo niwashukuru sana na nyinyi niendelee kuwapongeza kwa kazi nzuri. Asante sana.
Nashukuru sana kwa watazamaji pamoja na wasikilizaji. Basi mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kwenye podcast yetu. Nachowakumbusha tu ni kuweza kutazama chaneli yetu ya SCCULT Online TV ambayo inapatikana YouTube. Kwa hiyo usisahau kushare pamoja na kucomment ili elimu hii iweze kuwafikia watu mbalimbali, wanaweza wakawa marafiki zako pamoja na watu wako wa karibu. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram pamoja na TikTok kwa jina la PawaPod Podcast. Tukutane wakati ujao. Asante sana.